Na hakika Mungu anaweza kufanya hili,
He had, but then he had the assurance that God is able to do this.
na hicho ndio kitu Mungu anakitaka,
And that's the thing that God is looking for.
kuwa na hakika.
Having the assurance.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Akajaliwa kukumbuka aliona nini, na hakika utakuwa nayo
So he was unable to remember what he saw. And you'll have the assurance
kwamba Mungu ana uwezo wa kukuokoa na shida yako ukijaliwa kukumbuka ulioyaona au ulioyasikia Mungu aliyafanya kwa dada, ndugu au jirani.
that God has the power of saving you from your problem if you're unable to remember what you saw. Or maybe you heard what God did to a sister or a brother, or maybe to a neighbor.
Alafu hapa moyoni useme Mungu aliyeokoa dada yule na aliyeponya ndugu yule na aliyeinua ndugu yule, mimi nami niokoe.
And again in your heart you say that God who saved that brother and who healed that brother and who lifted that brother, God may you also save me.
Unaomba ukiwa na hakika, maana unauona uwezo wa Mungu.
You are praying having the assurance because you are seeing the power of God.
Uliuona ukifanya kwa yule au kwako kwa jambo fulani, au kwa mwanao au kwa jirani au kwa ndugu.
Because you saw it doing something to that one, and you have also a problem like that, maybe in your child, or maybe to a neighbor, or maybe to a certain brother.
Sasa unamuomba ukiwa na hakika, au kwa Biblia, au kwa Biblia.
So you are praying to him, having the assurance. Or maybe in the Bible, that what did God say?
Mungu alisemaje? Ukiomba lolote kwa jina lake Yesu, anasema nitafanya.
If you pray for anything in his name, he says he will do it.
Baba atukuzwe ndani ya mwana Yesu.
So may he be glorified inside the child Jesus.
Sasa unaomba maana Mungu alisema tukiomba lolote atafanya, na moyoni mwako huna hukumu yoyote.
So not praying because God said, when you pray for anything, he will do it. So in your heart, you have no condemnation.
Uwe huna hukumu yoyote, una amani.
You have no condemnation. You have peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakika hiyo itafanya Mungu atafanya kitu,
So that assurance will make God do something to you.
itafanya Mungu atafanya kitu.
Will make God do something to you.
Neno kuwa na hakika.
So the word is having the assurance.
Ndio nikawaza sana ndugu huyu,
That's why I thought very much in my heart.
hakika.
The assurance.
Akanambia
Then he told me,
nilikuwa nimekumbuka
I had remembered
kwa mwanangu alipona matumbo yameoza,
if my child was healed and the intestines were rotten, even my wife will be healed.
hata huyu mke wangu atapona. Haleluya!
Hallelujah.
Hata huyu mke wangu atapona.
Even my wife will be healed.
Wengi mnategemea haki zenu,
But many of you are depending on your rights.
na Yesu ndiye mwisho.
And Jesus is the ultimate.
Yesu ndiye mwisho.
Jesus is the ultimate.
Yesu ndiye mwisho.
Jesus is the ultimate.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ndiye mwisho wa yote.
Jesus is the ultimate. Is the end of everything.
Umwamini yeye aliye mwisho.
You believe in him who is the ultimate.
Hati ya hatia aliifuta.
That he crucified the certificate of accusation.
Hati ya hatia ya dhambi zako na zangu aliifuta, na akaigongomea msalabani, na akasema imekwisha.
The certificate of accusation of your sins was scrapped and was nailed on the cross. And he said, it is now finished.
Sasa unamuomba ukiwa na hakika, hati ya hatia ya dhambi zangu Bwana Yesu aliifuta na kugongomea msalabani, na alipigwa, kwa kupigwa kwake nipone.
So now you are praying to him, having the assurance that the certificate of accusation of my sins, Jesus scrapped it. And he nailed it on the cross. And he was stripped. And through his whips, I am healed.
Sasa unamuomba ukiwa na hakika kwa neno lake,
So you're praying to him, having that assurance, he will do it.
ukiwa na imani kwa neno lake.
If you have the faith in his word, and faith is having the assurance, something will be done.
Na imani ni kuwa na hakika kutafanyika kitu. Haleluya!
Hallelujah.
Maana tuokolewa kwa imani
Because we are saved through faith in the Lord Jesus Christ.
katika Bwana Yesu, si kwa haki zetu.
It's not through our rights.
Ndio ukiona una hakika hiyo, una hakika hiyo,
So you must have that assurance and that faith.
una imani hiyo, una uthabiti wa imani hiyo, una uthabiti wa imani hiyo, na hakufanyiki kitu.
You have that call of faith and you are not benefiting from anything.
Ndio tunarudi sasa kutafuta kizuizi ni nini.
That's why we now come back and now start searching what is now the obstacle.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini silaha ya kwanza, ukiona dhiki yoyote, tatizo lolote, changamoto yoyote,
But then the first weapon, if you see any calamity, any calamity, any challenge,
mwamini Bwana Yesu
you believe in the Lord Jesus,
aliyeshinda changamoto zote,
who overcame all the challenges, who shed his blood, and through his blood, he washed away all our sins.
aliyemwaga damu na kwa damu yake akaosha dhambi zote. Ukimuomba kwa imani hiyo, atakuokoa popote pale ulipo, atakuokoa popote pale ulipo.
So once you pray to him in faith, he will save you in whatever thing you have. He will save you in whatever thing you have.
Haleluya!
Hallelujah.